Yeah, karibu Bwana Hans. Baada ya kumodify system yetu, sasa hii ndio page yetu ambayo tutakuwa tunaingia baada ya kuingia kwenye hans.njiapanda.com. Ukiingia hapa katika page yetu utascroll mpaka chini. Huku chini ndipo kuna sehemu ya kuingia kwa wale ambao wamesajiliwa katika system hii. Utajaza jina unalotumia hapa ambao ni admin, kisha utaweka password yako hapa na utapress sehemu iliyoandikwa ingia. Baada ya kuingia, hii ndio interface yetu mpya. Katika usajili wa watumiaji hakuna mabadiliko, ni ile ile form kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kadhalika katika kuangalia watumiaji ni kama tulivyokuwa tunaangalia mwanzo, haijabadilika chochote katika kuangalia watumiaji. Kadhalika katika mabadiliko mkuu, pale unapobadilisha password yako na username, vile vile hakuna mabadiliko yoyote, bali mabadiliko yataanzia hapa katika kusajili kituo kipya, kwa sababu tutakuwa na uuzaji katika vituo mbalimbali, let's say Dar es Salaam, Mwanza au na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo katika kusajili kituo utapress hapa sehemu imeandikwa sajili kituo kipya. Baada ya kupress hapa itakuja hii form, ambapo hapa ndipo utaandika jina la kituo ambacho unachosajili. Ni tunapendekeza jina liwe kwa herufi kubwa. Let's say jina unalosajili hapa ni kituo kinachopatikana sehemu ya Mwanza. Utaandika Mwanza, kisha tuta press sajili kituo, tutapewa message kwamba Mwanza kituo kimesajiliwa. Kama kuna vituo vinginevyo ambavyo ni vingi, vyote vitasajiliwa kupitia katika system hii hapa. Kisha hapa unaweza ukaangalia vituo vilivyopo au vilivyosajiliwa katika system yetu. Tuna kituo cha Kigamboni na tuna kituo cha Mwanza. Hivi ndivyo vituo ambavyo vimesajiliwa katika system yetu. Ama baada ya hapo, baada ya kuhakikisha kwamba bidhaa zote tuko nazo katika system kwa kuangalia hapa katika bidhaa. Sasa hizi bidhaa tunaweza tukazipeleka kuzisajili katika vituo. Kwa sababu hizi bidhaa tunazoangalia hapa mwanzo ni bidhaa ambazo zipo kwenye system, lakini sio bidhaa ambazo zipo katika vituo. Kwa hiyo tukirudi hapa mwanzo, tutakuja katika button imeandika weka bidhaa katika vituo au weka bidhaa kituoni. Kwa uta press mara moja hapa na kisha utakuja utachagua jina la kituo. Kituo chetu tumesajili Mwanza. Baada ya hii kituo chetu cha Mwanza tutasema weka idadi. Kwa hiyo katika hii kituo cha Mwanza tutakuwa tumebadilisha idadi, labda tuseme UTI Zandu tunapeleka box 20, then hizi nyingine tunapeleka 45, antibiotic juice tunapeleka labda 40. Kwa tutajaza store yote ambayo tunapeleka katika nani ya Mwanza. Baada ya hapo kuna namba za siri za kituo ambapo muuzaji atatakiwa kuzijua hizi namba ambazo ndio tunazijaza hapa kwa mara ya kwanza. Mimi kwa majaribio nitajaza 1 2 3 4 na kisha ndipo nitabonyeza hifadhi bidhaa. Baada ya kuhifadhi bidhaa, kuhifadhi, kwa hiyo unaweza kuona kituo cha Mwanza kwa mfano, tukisema weka idadi utaona zipo idadi ile ambayo tumeiweka, na kadhalika namba ya Mwanza ya siri utaona inatokea hapa, ambayo atatakiwa kupewa muuzaji namba yake hii kwa ajili ya kuuza bidhaa za Mwanza na kuangalia store ya Mwanza ambayo ni 1 2 3 4. Baada ya hapo tukirudi kule kwa admin, kuna nafasi ya kuondoa kituo. Baada ya kwamba kituo kimesajiliwa, huenda hakipo katika matumizi, unaweza kukliki hapa katika ondoa kituo. Vituo vitakuja ambavyo vimesajiliwa, basi wewe utakliki hapa mara moja kwenye kuondoa kituo na hicho kituo kitakuwa kimefutwa katika system. Hii ndiyo sehemu yetu ya mwanzo ambayo tumeonyesha namna vituo vinavyoongezwa na namna tunavyoweka data katika vituo. Sasa tutaenda sehemu ya pili tuone namna gani wauzaji watakuwa wanafanya katika vituo vyao.